Hichi ni kipimo cha ngapi tunapima?
Cha pili.
Cha pili. Okay. Umetumia dawa mara siku ngapi?
Hii ya awamu ya pili nimetumia siku 15.
Siku 15. Ya kwanza ilikuwa siku ngapi?
12.
Jumla zinakuwa ngapi?
Kwa 27.
27. Grupu lako la damu unajua ni grupu gani?
Group O.
O.
Ndio.
O negative, positive.
Hapo ndo sijui katika negative au positive. Ndio.
Mimi nitakuuliza swali itapofika kwenye dakika 5, lakini nikupe fursa wewe kama una swali lolote uniulize, au una ushauri wote, hasa swali au mtazamo wako, chochote hiyo lakini ambacho wewe unaweza ukani.
Kuhusiana na hicho kitu
Mimi tunakutana kwa hichi tu au tuna kingine?
sawa, lakini sasa tunasubiria majibu ndo labda hata kama na kitu ya kuuliza na kuuliza.
Majibu basi yanachukua muda mrefu, si dakika 15 dadangu. Kuna kitu unaweza kuwa umejifunza, kuna kitu unaweza kuwa umeona, Msigwa nimeona hivi, nimejifunza hivi kutokana na changamoto, au hakuna changamoto zozote.
Hata sijui nisemeje.
Ikishafika dakika 5 ndo nitaanza kuuliza maswali yangu matatu tu, wala sio maswali mengi.
Sawa.
Huyu mtu uliokuwa unaishi naye kama rafiki yako,
Ndio.
yeye hasa ulisema ni mume wa mtu, sio?
Ndio, ni mume wa mtu. Sijawahi kuishi naye, ile tulikuwa tuna nani tu hivyo.
Mnakutana tu.
Ndio.
Lakini mliwahi kuangalia afya zenu kabla mjakutana?
Hatujawahi kuangalia afya. Ilikuwa ni hivyo tu.
Alikuwa na msaada wote kwako?
Alikuwa na msaada wote.
Alikuwa hana? Na mmedumu naye kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4. Miaka yote 4 hana msaada wote.
Kabisa.
Si hatari hiyo?
Yaani ni mtu asojali, yaani ni unajua unasema kwa nini uanze kuhangaika, utaweza ukaachana na huyu ukaendelea na mtu mwingine tena ikawa na vile vile. Lakini ukawa unavumilia tu, hata ukimwambia kitu hakusikilizi, ni hivyo. Kila kitu anakuambia sina sina.
Kwa hiyo mahitaji yako ulikuwa unapata wapi? Na yeye kila kitu sina.
Nilikuwa nahangaika mwenyewe, napata mahitaji yangu mwenyewe.
Kwa kufanya biashara, kwa kufanya
Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napata hela, Katika maisha yangu.
Mm-hmm.
Ndio. Lakini kwa yeye hana msaada wowote.
Hakuwa na msaada wote. Ile tukio ulimwambia kama bwana, sasa hivi mimi niko katika hatua fulani
La, kwa ugonjwa nilimwambia, lakini yeye alikataa katukatu.
ugonjwa,
Na mpaka mimi kufikia,
na wakati unaishi naye wewe na yeye, wewe ulikuwa na mtu mwingine au ulikuwa huna mtu mwingine?
nilikuwa sina mtu mwingine, lakini mpaka kufikia kwenda kupima na kujua niko hivyo, huyo mtu alikuwa yani ni mtu tunafahamiana naye, huyu mwanaume anafahamiana baadhi na ndugu zangu.
Mm.
Kumbe alishawahi kuzaa na ndugu yangu, lakini mimi sikujua iko kitu. Baada ya hapo wakawa nasema sema tu maneno moja mbili tatu nini, akasema mbona yule baba fulani ameathirika na anatumia dawa, lakini wao hawajui kwamba mimi na yeye tuna mahusiano.
Mm.
Mpaka nakuja kumjua, kuna siku tumekutana mimi na mango mdogo, tumekutana naye hivi tunapita, sisi tulikuwa na safari zetu, tumekutana naye wakasalimiana.
Mm.
Baada ya hapo nikamuuliza mama mdogo, huyo ni nani? Mbona mmesalimiana mnajuana? Akaniambia kwani wewe ndugu yako fulani si unamjua? Nikamwambia ndio, huyu si ndo kazaa naye. Niliumia sana, nikasema basi. Baada ya hapo akawa naongea tu hivyo, lakini hawajui kwamba mimi na huyu tuna mahusiano.
Mm.
Akawa anasema huyu anaiko hivi moja mbili tatu. Niliumia, nikasema ngoja nikapime. Kupima kweli nikagundulika niko hivyo. Sikukata tamaa, nikasema hapana, labda hospitali imedanganya.
Mm.
Nikaenda hospitali nyingine tena. Mara ya kwanza naenda kupima, nilienda kupima pale wapi, Msalaba Mwekundu Upanga.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nimeenda kupima pale.
Mm.
Majibu niliyopokea, lakini hata yani nilivyotoka pale sikujua hata nimefikaje nyumbani.
Mm.
Yani ilikuwa yani hata yani kwa nishavurugwa. Sikujua hata nimefikaje nyumbani. Hata gari nimepandaje. Yaani nimetoka pale ni kama natembea juu juu, yani hata sikanyagi chini. Jinsi ninavyosikia maumivu. Basi nikatoka pale tena nikaenda hospitali nyingine Mwananyamala. Mwananyamala tena wakanipima wakasema hivyo hivyo. Hapana, sikukubali tena. Na nikaenda tena Magomeni hapo nikapima, ndo hapo sasa nikasema basi.
Mm.
Wakati huo nimeshakujua wewe toka sijui miaka miwili, ulikuwa umeshahojiwa kwenye ITV sijui mwaka. Nikasema nikipata hela nitaenda. Mimi najua, ila nilikuwa na imani kuna siku tutapona. Yaani imani hiyo nilikuwa nayo sana. Yaani kuna siku nitapona. Nilipokuona na uhojiwa nikasema lakini ni kweli au ndo hayo mambo tu hivyo yanapita pita, lakini hapana. Nitajaribu kwenda. Siku nikipata hata kihela kidogo mimi nitamuomba angalau hata nilipe. Hata kuna siku nimekupigia simu, sijui nikutumia message nikamwambia mimi sina kitu, lakini angalau nivumilie nitalipa hata kwa awamu tatu. Ukasema hiyo haiwezekani, labda angalau ulipe awamu mbili. Nikasema sawa. Nikakuuliza bei gani, ukaniambia. Lakini nikasema da, hii hela nitaipata wapi? Hivyo nikawa nadunduliza dunduliza vihela vyangu. Nikafikia hapa. Yaani nimekaa zaidi ya, yaani mpaka kugundulika zaidi ya miaka 8 9. Sitaki hata kutumia dawa yoyote. Hata sijui niende nikatumia ARV, sitaki. Nikasema sitotumia dawa. Ila kuna siku nitapona tu. Sikutumia dawa kabisa. Hata nilipoenda hapo Magomeni walikuwa wananipigia sana simu. Sio unatoa namba zako ya simu, wanakupigia simu, wanakuuliza unaendeleaje, unaanza lini kunywa dawa. Siku ile ile walilazimisha sana kuanza dawa, nikamwambia hapana, naombeni tu niache. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka jana. Nilikataa katu katu. Walinibembeleza sana, lakini nikamwambia sitaki kutumia dawa, naombeni mniache. Siku nikijisikia nitakuja kutumia dawa, lakini kwa sasa hapana. Walitafuta sana kwa muda mrefu, wanajulia hali unaendeleaje. Nikamwambia mimi niko sawa, sina shida yoyote. Yaani ni basi yani walipiga sana simu kila mwezi, yani kila baada ya wiki wanapigia simu hivyo, lakini mpaka sasa hivi wakakata tamaa. Hakunipigia tena. Kila wakipiga simu nikamwambia mimi niko sawa, wala siumwi wala sina shida yoyote. Na kweli sijawahi kuumwa labda nikalazwa hospitali, hapana. Lakini nasema mbona sijawahi kuumwa miaka yote hiyo? Mimi sina. Au ni kitu gani hichi?
Na kwa nini kila ninavyoenda kupima naonekana niko hivi? Kwa nini? Na watu wengine wanaweza ukagundulika labda miezi mingapi tu kama unaumwa hivyo. Mimi sikubali, nikasema hapana, labda ugonjwa si wenyewe.
Tuna dakika 10 na sekondi 53. Mstari unachora kwa mbali sana, na kama ni asilimia basi ni asilimia 98 tumemaliza vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri mpaka utakapopotea kabisa ndio utaanza kupima kwa mwezi ili kuangalia. Na kwa hiyo hapo tutapima tena leo tarehe 5, tutapima tena tarehe 15, lakini nafikiri kupima unajua, kwa sababu mimi nitaanza ziara yangu ya mkoa wa Morogoro, inabidi wewe unapima unanitumia video kwa njia ya WhatsApp.
Sawa.
Kwa njia ya WhatsApp. So tukishapima tutaangalia hichi kipimo kilivyo, alafu tutapima tena tuone hali ikoje.
Sawa.
Hali ikoje. Tuna dakika 12, tusubiri dakika 3. Au naweza nikaongeza nione, je, dakika zingine 5 kuna mstari utasimama au utaendelea kuwa hafifu hivyo unavyopotea, au tuprove tupime tena kipimo kingine tuone kitatoka hivi hivi au kitatoa vipi. Tusubiri dakika hizo 5, dakika 3 kama tutaweza. Hichi cha kwanza tutakiweka hapa hapa, afu tutapima tena kingine tuone majibu yake yakoje. Anafanya kazi gani huyu mtu ambaye ulikuwa ni rafiki yako? Anajishughulisha na nini?
Anajishughulisha na uuzaji wa magari, labda kudesign